Kuwapo kwa ufinyu wa elimu kuhusiana na afya ya akili ni moja ya changamoto kubwa kwa jamii, hasa kwa vijana ambao asilimia kubwa ndio wanaonekana kuathirika na ugonjwa wa afya ya akili. Kutokana na changamoto hiyo, KTV imeona haja ya kumtafuta daktari bingwa wa afya ya akili na magonjwa yake kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Saidi Kuganda, ambaye kwa upande wake ametueleza maana ya afya ya akili pamoja na sababu zinazopelekea kuwa na ugonjwa wa afya ya akili.
Kwa Kiswahili rahisi, afya ya akili ni ustawi, hali ya ustawi wa kiakili ambapo mtu ana uwezo wa kutambua vipawa vyake mbalimbali, ana uwezo wa kukabiliana na changamoto za kawaida za kimaisha, ana uwezo pia wa kufanya kazi na kuzalisha katika jamii, akaonekana ni mtu ambaye yuko ndani ya jamii. Mtu wa namna hiyo anaitwa ana hali nzuri ya afya yake ya akili. Kuna vitu vingi vinavyochangia afya ya akili kutetereka hasa kwa vijana, lakini ngoja nijibu swali lako kwa ujumla wake. Kuna vitu ambavyo vinaitwa vya kijamii zaidi, yaani mazingira yanaweza yakaathiri utaratibu wa mtu wa namna ya anavyofikiri na hisia zake tofauti, na ikaathiri kwenye tabia zake au mwenendo wake. Lakini ukiachana na sababu za kijamii, kuna sababu za kibaiolojia. Inawezekana kabisa mwili wenyewe umeshindwa kufanya kazi yake vizuri, ukasababisha kutetereka kwa afya ya akili. Lakini kuna sababu pia za kisaikolojia ambazo zinamfanya saikolojia, sababu hizi za kisaikolojia zinamfanya mtu aweze kumudu au kukabiliana na changamoto za kila siku. Kwa hiyo akiwa na hitilafu katika uwezo wake wa kukabiliana na changamoto za kila siku, hizo tunasema sababu hizo ni za kisaikolojia. Kwa hiyo zinampa shida kiasi kwamba afya yake inatetereka.
Kwa upande wake, mratibu wa afya ya akili Zanzibar, Dr. Suleiman Abu Ali, amesema ugumu wa maisha kwa jamii ni moja ya vichocheo vinavyopelekea mtu kuwa na ugonjwa wa afya ya akili, pamoja na kusema kuwa uelewa mdogo kwa jamii dhidi ya matatizo ya ugonjwa wa afya ya akili ni moja ya changamoto kubwa kwao.
Ni wale wa ndani ya familia ya yule mgonjwa husika, jamaa, rafiki walioko karibu na jamii kwa ujumla. Wanakuwa wanavutana na wanavutana kwa sababu hawajui jinsi gani vya kuishi na yule mgonjwa au kukaa naye katika njia ya ubora. Vile wanavyomuelekeza kidogo yeye anakuwa tofauti wanavyotaka wao waende. Sasa kutokana na ile hali halisi alionayo, moja kwa moja mnakuta mnatofautiana. Sasa sisi kama sisi wataalamu, kiasi fulani tatizo la kimawasiliano na wagonjwa wa akili huwa si shida sana. Sisi moja kwa moja Mungu amewajalia wale kwamba wanatuamini, na kwa vile tuna utaalamu wa kukaa nao, mara nyingi wao wanajua sisi ni sehemu ya maisha yao, ni wenzao, kwa hiyo wanakuwa hawana shida sana na sisi. Ingawa wakati mwingine zinatokea changamoto za wagonjwa wengine, wanakuwa wakali kupita kiasi, matokeo machache machache hutokea.
Katika maadhimisho hayo ya siku ya afya ya akili duniani, Dar es Salaam wanaadhimisha kwa kutoa elimu kwa vijana na kauli mbiu kwa mwaka huu ikiwa ni kuhamasisha afya ya akili chanya kwa vijana. Na kwa upande wa Zanzibar watafanya mambo mbalimbali kama kula chakula maalum na wagonjwa wa afya ya akili, michezo mbalimbali na maandamano.